Mapema wiki hii Rayvanny alitupa taarifa bana kwamba video yake mpya ameishoot kwa siku 7 na ndani ya siku moja alikuwa anatumia milioni 10, si chini ya milioni 10. Kwa hivyo tupige hesabu labda ni milioni 10 alikuwa anatumia kwa siku. Ameshuti siku 7. Watu tukasema milioni 70. Ha, milioni 70 ni pesa ndefu sana sana sana. Lakini pia akasema video yake baada ya kuichukua, jana ndo aliichukua actually. Baada ya kuichukua kwa director aliitazama mara milioni 1. Yaani anaitazama tu haimchoshi, anaangalia. Basi mimi sikuwa nimeelewa, nikawa nasema Rayvanny anaangalia nini huko ndani? Kumbe bana ameshuti na video vixen ambaye anampenda kweli kweli, ana connection naye. Sijui unanielewa? Yaani Rayvanny aliposema kwamba ameangalia video yake mara milioni 1, sikuwa namuelewa vizuri, ila nilivyoiona video nimeelewa. Ameshuti na mama mtoto wake Fahyvanny, mama Jaden. Kwani asiangalie mara nyingi? It's been a while. Tangu wawe wazi wazi hivi wanaonyesha mapenzi yao wazi kabisa. It's been a while. So inaweza ikawa ni taarifa njema kwa watu waliokuwa wanaipenda couple au watu wanaoipenda couple ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny, Fahyma pamoja na Rayvanny. For the sake of baby Jaden. We love it. We love it here. Hatuna maana kwamba mahusiano yake mengine tulikuwa tuyapenda, lakini for the sake of the baby, we love it here. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jer, of course. Niko hapa kuzungumzia penzi zito, huba zito la Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Sema mimi napambiza sana ujue. Napambiza sana, ila kikubwa ambacho kimenileta ni video ambayo nimeiona, video ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Ambapo Rayvanny mwenyewe alikiri wazi kabisa kwamba video yake ameitazama mara nyingi. Sasa watu tukasema mabilioni ya pesa alowekwa humo, hizo milioni milioni, I mean, I'm sorry, bilioni. Bilioni. My brother, bilioni, my sister. Millions of money. Hizo ndo mimi nikajua labda zimemfanya Rayvanny aitazame sana video yake, lakini kumbe ni baby mama wake aloshoot naye bana. Kwanza video inaanza, wanaangaliana, wewe unaongea nini? Yaani hii video inavyoanza inaonyesha shule hapa. Hii shule watu wanaingia zao darasani na nini. Rayvanny ndo anaanza kuimba sasa hapo. Oh, macho yangu tulivyokutana mara ya kwanza nika fall in love. Sasa hiyo kuangaliana kati ya mama Jaden na baba Jaden, wewe Rayvanny kumbe ana macho malegevu hivi. Muone mama, ubaya huo, ubaya huo, muone mama Jaden naye, vibaya hivyo. So yeah, nimeona video imedirectiwa na director wake wa siku zote. Hata siku ile ninavyokuambia ametumia pesa hizo kushoot, nikasema labda ameshoot na Ivan au Mzava. Alice Mzava ndo aloshoot hii video. Lakini pia nimeona hapa kuna kitu nimekiona hapa. Hii ni dakika ngapi? Dakika ya 3. Yes, dakika ya 3 sekunde ya 3 pia hapa ndo inaanza kuonekana. Rayvanny ana drive, wako kwenye barabara fulani hivi, sio barabara iliyo busy, nafikiri ni ndani ndani. Hii barabara wako wenyewe na gari. Hawajafunga mikanda hawa. Wanaweza wakapata matatizo, si unajua? Hawajafunga mikanda hapa naona. Wanaimba, wanashikana mikono, safi. Lakini hawajafunga mikanda hawa. Hii imekaaje kitaalamu hii? Haijakaa sawa hii bana. Unatakiwa ukipoa tu kwenye gari unafunga mkanda, si kwa usalama wako, alafu ukizingatia na drive huku ana shoot. Kwa hivyo ilikuwa ni nzuri zaidi wangefunga mikanda, si ndio? Yeah, I'm trying to find out the way ambavyo tunaweza tukaifikisha na isimbugudhi mtu, ila ajue ukweli. Si unajua zile. Sasa I wonder hii video ilishutiwa lini? Huyu Fahyvanny kanenepa. Kanenepa kweli. Na huko mtandaoni kuna zile rumors kwamba yeye ni mjamzito na nini. Namuona huku kwenye video mnene, amependeza. Mama Jaden kapendeza bana, uongo mbaya, kapendeza, kanenepa vizuri, safi kabisa. I wonder if hii video wali shoot kipindi kile wamerudi Mbeya msibani kwa kakake Rayvanny, nafikiri kwenye undugu huko. Walienda mpaka Tukuyu, unaambiwa walienda kushoot video. Watu walikuwa busy kweli kweli na watu walimpiga picha. Ay, Wanyakyusa. Wanyakyusa mmenishinda. Walihakikisha video, I mean video na pictures za Rayvanny akiwa msibani zinatufikia jijini Dar es Salaam. Hey, msije mkawa mnasema huko waliachana, kumbe sisi tunashuhudia penzi zito, huba huba marahaba. Wanasemaga huba marahaba, sijui mapenzi marahaba kati ya Rayvanny na Fahyvanny bana. Nyinyi mnasema nini? So yeah, Rayvanny na Fahyvanny, mambo ni mazuri kiukweli. Can't say much, lakini mambo ni mazuri. Unajua it's been a while since Rayvanny na Fahyvanny tumesikia kwamba wamerudiana, lakini hawakuwahi kutoka hivi. Tunawaona pamoja na isipokuwa zile za utamwona Fahyvanny kavaa sweta kama la Rayvanny, sijui ndo hilo hilo, sijui kama la Rayvanny, kwa sababu sasa siwezi nikasema kama ni hilo hilo moja kwa moja. Si unajua masweta ya dukani tena yanakuwa mengi mengi. Kwa hiyo unamuona, unasema sasa hapa are they together or not? But they are together, I think. Kwa hii video nilivyoiona, unajua mi napendaga video kama hizi. Yani unaangalia una feel the vibe. Yani ni sawa sawa leo Jay-Z na Beyonce wafanye video au ndugu zangu na Vikenzo. Yani ukiona unasema wanachoimba ni kweli. Ukiona mtu anamshika mwanaume wake, sasa huyu mwanaume anamwimbia my love kazaliwa manzes, yeye unasema yeye kweli. The love is here. Kwa sababu si unajua hata in real life ni wapenzi kweli, ni mama na baba Gold pamoja na Jamaica. Kwa unajua hii ni kweli bana. Yaani ukimwona kakisi, yani utaki hata kusema eti hii sasa imekuwaje kama ile ya Karen Simba na Harmonize. Hii unasema that the kiss. That the hug. That the real look. Unajua eh? Yaani mtu kama hii look ya Rayvanny na Fahyvanny. Kabisa unaona kabisa, oh, I feel the vibe. Yaani kwa sababu anapomwangalia anamwangalia kweli. Si the love of his life, love of her life. So yeah, it's true. Mimi na feel vitu based on true story. Ndo hii hapa sasa. Rayvanny ni kama amemzawadia bebe mama wake kwamba unajua nini? Ulipitia mengi sana Fahyma. Ngoja nikuimbie wimbo afu video vixen wewe. Unajua hapo katikati kulikuwa na mbilinge mbilinge. Mara Paula akasema hivi, Fahyvanny kasema hivi. Yani ilikuwa wewe akuchi pana kucha yani. Lakini sasa maji na mafuta siku zote havikai pamoja. Kwa maji yameenda kwenye mkondo wake, mafuta yamerudi jikoni au kama ndo kwenye gari. Ili gari lipate kutembea, au ndo kwenye kibatali, kibatali kipate kuwaka tena, au kama mafuta ya kupaka haya. Lakini ndo hivyo. Au kama ndo mafuta ya kupikia pia yaende jikoni. Lakini ndo hivyo, my point is kama kimeletwa kwa ajili yako ni cha kwako tu. Kwa Fahyvanny na Rayvanny huenda wamerudiana, na hii ni for the sake of the baby Jaden. So mimi naitwa Sarafina Jerry. Mimi ni Bintu Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official. Lakini sasa natamani uniachie comment yako hapo chini. Marudiano kati ya hawa watu wawili au kufanya kazi kwa pamoja kati ya Rayvanny na Fahyma. Wewe umekupokeaje? Unaona kama ninachoona mimi au wewe unaona cha tofauti? Mimi naona for the sake of the baby Jaden. Wewe unaona kwa namna gani? Natamani nisikie au nione unachokifikiria hapo kwenye comment. Thank you so much. God bless you. And just like that, I'm done. Bye.